Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku amejikuta akishambuliwa na mashabiki baada ya kuwa amepost kwenye page yake ya Instagram video ikimwonyesha mwamba mmoja akiwa na drive Rolls Royce, gari ambayo msanii Diamond Platnumz anaimiliki pia kwa hapa Tanzania kwa wasanii. Sio kwamba labda ni yeye peke yake Tanzania nzima, no. Ila ni kwa wasanii, yeye ndo anamiliki Rolls Royce wasanii kutokea nchini Tanzania. Mwijaku ameweza kuposti video hiyo akimsifia yule mshikaji ambayo yupo nayo na anamwambia kwamba Diamond ile gari yake ambayo analo basi aiuze. Yeye anakwambia Mwijaku anaishi expensive life, na yeye kwa sababu sasa hivi alikuwa ameenda kule Dubai, na anakwambia hilo gari lazima atakuja kulimiliki Mwijaku iwe isiwe. Watu nakwambia Diamond aliweka bilioni 2 pale, milioni 2,000, yani gari mpaka inamfikia imegharimu kiasi cha bilioni 2 pesa za Tanzania. Sasa Mwijaku anakwambia na yeye anakuja kuchukua gari kama hilo. Ni jambo zuri kiukweli. Unajua unakwambia siku zote uwe na ndoto kubwa, yani kama unaota basi jitahidi kuwa unaota ndoto zako ziwe kubwa kweli kweli. Mwijaku ana ndoto hizo za kumiliki gari aina ya Rolls Royce na ameweza kupost hiyo video. Tuangalie kwanza, tuone pia mashabiki wanamwambia nini baada ya kuwa amepost hiyo video akimsifia mshikaji ambaye alikuwa anaonekana yupo na gari hilo na DC akaonekana pia hapo.
Expensive life in Dubai. Expensive, come, come, come. Expensive life in Dubai. Anaitwa Ibrahim Inana. Inana, expensive. Say expensive life. Say expensive life.
Expensive.
Yeah, expensive life, expensive car. Call me DC Mwijaku.
DC Mwijaku.
Hot DC Mwijaku.
DC Mwijaku.
Hola! Expensive life in Dubai. Expensive, come, come, come. Expensive life in Dubai. Anaitwa Ibrahim Inana. Inana, expensive. Say expensive life. Say expensive life.
Expensive.
Yeah, expensive life, expensive car. Call me DC Mwijaku.
DC Mwijaku.
Hot DC Mwijaku.
DC Mwijaku.
Hola!
Kabla kuangalia video, Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino, badili gari, acha ujuaji, hii hapa the latest one na kuja nayo Bongo, ujipange vizuri sana, this is expensive life bro. Hapa ni Mwijaku Maokoto, Mwijaku Maokoto nazungumza. Huyo akaja mwambia kwamba huyu jamaa vipi huyu, hivi akili zake zipoje? Inaonekana huyu anaingiliwa. Okay, waza kwamba mwanaume huyu bro, holela holela zitakuponza, acha kusifia wanaume wenzako. Mwanaume mtoto wa kiume una kazi ya kuwasifu wanaume wenzako, kazi hizo tuachie wadada zetu, ila sio wewe Mwijaku, badilika kaka. Wasikia haya maisha ukiwa serious sana utoboi. Mwijaku anaenjoy maisha na upuzi wake ambao tunaona sisi ni utahira. Wasema ala, aslide ya mwisho mimi nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba maskini akipata da Mwijaku bano na mambo kweli kweli. Wasema jamaa anajua kupiga promo tu, ndo mara ya pili hivi akitamba na gari za wanaume wenzake. Yaani wewe kumiliki hiyo gari, Diamond atakuwa ameshamiliki jet kama 8 hivi. Yaani wewe hiyo gari kuimiliki, gari aina ya Rolls Royce, basi Diamond atakuwa ameshamiliki jet kama 8 hivi. Yaani Mwijaku akifikia hatua ya kumiliki gari hilo, basi Diamond atakuwa ameshatoka kwenye kumiliki magari ya hivyo, anamiliki mambo mengine makubwa zaidi. Ndivyo ambavyo mashabiki wa Diamond wanakwambia hivyo. Kwa hiyo Mwijaku jipange sana. Unasema kwamba ila Mwijaku na mambo kweli kweli, sure expensive life ni mshambo, ushambo na kusumbua tu mzee wangu. Baada kulipiwa try again na kupewa free safari kwenda Dubai ili tuonyeshe, unaanza kuvimba na kumvimbia tajiri Diamond. Mwacha ujinga, Diamond ni mtu mwingine, hafai kuongelewa na mtu kama wewe.
Wasa kwamba umejua kumsumbua Mwarabu aisee. Sasa Mwijaku na mambo kweli kweli. Sasa mtu wa maana sana aisee. Wewe usimwongelee Diamond, ongelea wasanii wako kina Alikiba ambao hata gari zao hazijulikani wanamiliki magari aina gani. Kwamba asimuongelee Diamond, bora mzungumzie Alikiba ambaye hajulikani hata gari anazozimiliki ni gari gani. Alikiba ni mtu ambaye ni msiri kiukweli. Yaani kuona tu hata gari lake au anavimba na gari fulani na kiukweli ni vigumu. Yaani hata kuona tu zile parking ya Alikiba kama ambavyo kina Harmonize anaonyesha, kina Rayvanny, kina Diamond, Alikiba yeye hizo mambo hana kabisa. Huenda ni kwa sababu ya dini sana. Unajua dini pia ikikuingia unakuwa na hofu sana kwamba nikionyesha hivi ni kama nawalingishia mashabiki zangu. Kwa sababu mtu wa maana sana, unasema kwamba kati ya wote umeona Mwambino tu. Mbona wasanii wako huwataji? Unamwongelea Mwambino ambaye mwenye mafanikio kuliko mtu yeyote hapa Tanzania. Unasema Mwijaku lini utanunua na wewe hilo gari? Unasema kwamba kutamba kote huko bro ni yako, hiyo gari sio ya kwako. Unamtambia mwanaume, hizo ni gari za wanaume wenzako. Unasema kwamba expensive life kweli, na mimi nakubali mzee. Unasema kwamba eti hala, unasema haha, kuna muda unaongea vitu kweli, lile gari alipeleke hata akalipake hata rangi. Unasema kwamba ndo ubamize mlango sasa kiasi hicho, unasifia wanaume wenzako wakati ni ya kwako yote ni ya kike. Diamond ana gari za kifahari wewe, tena gari ambazo zimekwenda mjini. Unasema kwamba ukitoka hapo unamdharau Mo kisa unakodishiwa gari na Mhindi. Unasema kwamba Mwambino akanunua cash Dubai, zinakodishwa self driver. Wewe piga promo tu ili wasio na kazi waone trending na maisha, kumbe huna chochote. Doto anasema mnadanga Dubai. Doto magari ya kukodi hayo Dubai airport yapo ya kutosha. Kwa hiyo Mwijaku usitutishe bana. Jamani, tunaomba mje kwenye peji yangu, okay? Nasema kwamba you went to Dubai to make the video in Rolls Royce. Nasema kwamba hala, nasema kwamba Mwijaku na mambo kweli kweli. Hapo ulipo umejaa da, changamoto kweli kweli. Watu wa maana kabisa, si ndio? Haya bana, uweza kwamba Mwijaku kelele bana, uko kwenye nchi za watu, acha kutupigia kelele mzee. Nasema hata ukiuza lile gorofa lako la mchongo huwezi kununua gari kama hilo. Hiyo gari ni sawa na twetu gorofa twako tutano kule Mwandege. Yaani ungeacha kelele. Diamond anawazidi kila kitu. Sijui unaelewa? Huna hela ya kununua gari kama hilo. Umepoa, umepoa sana. Watakuja kukuwekea wenzio anze kukupumulia muda si mrefu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever